Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Lipo fumbo kubwa na zito ambalo lilikuwa vichwani mwa wengi kumuhusu aliyewahi kuwaga waziri wa mambo ya nje ya Tanzania kipindi cha uongozi wa awamu ya 4 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, Bernard Camillus Membe. Fumbo hili kubwa na maswali mengi vichwani mwa Watanzania, wanasiasa na watu mbalimbali lilikuja baada ya Membe kufukuzwa au kufutiwa wanachama Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo huko nyuma kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM inayoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Dr. John Pombe Joseph Magufuli, makamu mwenyekiti, katibu mkuu Dr. Bashiru Ali na viongozi wengine ilitangaza kumfutia wanachama Membe kwa kile alichodai amekutwa na kosa la utovu wa nidhamu, na hiyo ikiwa sio mara ya kwanza kwake kukutwa na makosa mara kwa mara. Baada ya Membe kufutiwa wanachama wa CCM, aliongea na kusema kuwa anaamini hakuwa na kosa bali ni mbinu zimetafutwa za kumfukuza. Pia akadai anasikiliza kama chama hicho kitamtaka radhi au kama itakuwa tofauti na hapo basi atajiunga na chama chochote cha kisiasa. Membe alipojua juu ya kutaka kugombea urais wa Tanzania alisema ndiyo ana lengo hilo, na kama CCM itamtaka radhi basi atachuana na Rais Magufuli kwenye kura za maoni, lakini pia hata CCM isipomtaka radhi atagombea urais kupitia chama kingine cha kisiasa. Baada ya Membe kuongea hayo, Chama cha Mapinduzi CCM kilibainisha tena kuwa walikwisha mfukuza na habari yake ilikwisha kwisha CCM. Muda mfupi baadaye Membe aliwahi kuonekana akiongea na viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani, ikiwa aliwahi kuonekana na James Mbatia, kiongozi wa NCCR Mageuzi, pia aliwahi kuonekana na Mbowe, kiongozi wa Chadema, lakini pia aliwahi kuonekana na Zitto Kabwe, kiongozi wa ACT Wazalendo. Membe alileta maswali mengi vichwani mwa Watanzania wengi wakitaka kujua ataenda chama kipi ili atimize nia yake ya kugombea urais. Hakika hili lilikuwa ni fumbo. Sasa leo zikiwa zimeshapita takribani siku 12, mtazamaji wangu, nikikwambia kuwa Bernard Membe alikushajiunga na chama kimoja cha upinzani kimya kimya, utakubali? Jibu ni ndiyo, ya kwamba Membe alikwishajiunga na chama kimoja cha upinzani hapa nchini Tanzania toka tarehe 4 Julai 2020, ila alijiunga na kupokelewa kimya kimya na viongozi wa juu wa chama hicho. Hapo nyuma kidogo, Membe akiwa bado hajataja kama kajiunga tayari na chama fulani au atajiunga na chama fulani, zilianza sambaa picha zikimuonyesha akiwa na maongezi na viongozi wa kitaifa wa chama cha ACT Wazalendo, akiwa kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Kabwe, mwenyekiti wa chama hicho Maalim Seif, katibu mkuu wa chama hicho pamoja na viongozi wengine. Lakini pia baadaye tulimuona kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe akiongea na wajumbe wa chama hicho akiuliza wangapi wanakubali Membe ajiunge na ACT na apewe nafasi ya kugombea urais na sababu ni nini.
Wangapi wanasema tumkubali? Wanyoshe mikono. Wangapi wanasema tusimkubali? Moja, mbili, mbili. Sasa nataka wale ambao wanasema tusimkubali wanipe sababu kwa nini tusimkubali.
Lakini siku mbili sasa mbeleni, ambapo hapa tunaongelea Julai 15, 2020, chama cha ACT Wazalendo kiliweka wazi kuwa Membe alikwisha jiunga nao toka Julai 4 na kupokelewa na viongozi wakubwa. Lakini pia chama hicho kilitangaza pia kuwa Julai 16 Membe ndiye ataongea na waandishi wa habari ukumbi wa Mlimani City saa 4 pamoja na kupokelewa rasmi na wanachama wa kawaida. Taarifa hizo zilitolewa na akaunti ya chama cha ACT Wazalendo Twitter, kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kupitia kurasa zake za mtandao wa kijamii, ambapo wao waliandika hivi na nukuu: taarifa kwa umma. Kesho tarehe 16 mwezi wa 7 2020, waziri wa mambo ya nje mstaafu, mwanasiasa na mwanadiplomasia mbobezi ndugu Bernard Membe atazungumza na wanachama wa ACT Wazalendo ukumbi Mlimani City muda saa 4 kamili asubuhi. Waandishi wote mnakaribishwa. Imetolewa na Arjan Rithe, naibu katibu mwenezi. Mwisho wa kunukuu. Lakini kupitia kwa katibu mkuu wa chama hicho Ado naye alitugusa juu ya Membe kuongea na wanahabari tarehe 16, lakini pia alitujulisha kuwa kumbe Membe alikwishajiunga na ACT na kupokelewa rasmi toka tarehe 4. Mtazamaji wangu, hilo ndilo lilojiri ya kwamba hivi sasa Membe ni mwanachama hai wa ACT Wazalendo, na mimi niliona ni sahihi kukufikishia na wewe. Kwa taarifa zaidi tafadhali usikae mbali na Limo Media, pia ukumbuke kusubscribe. Mimi ni Princess Kiuli 17, asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.